Toki. Mavi haya. Nikakutwa bure.
Tulia hivyo hivyo. Yaani leo nimekukamata. Kumbe wewe ndiye unayeharibu shamba langu kila siku. Mimi nikija hapa nakuta vinyesi tu vimejaa shambani kwangu, kumbe ni wewe.
Hii? Kwa hiyo kuna ubaya gani?
Kwa hiyo wewe unaona kujisaidia haja za ajabu kwenye mashamba ya watu ni kawaida eh?
Ah, wewe mzee usinitishe bana.
Unasemaje? Sasa leo nakubeba mpaka kwa kaka zako. Yaani kaka zako ile watalipia wajua.
Msubiri kwanza mwenzio amalize ndo tuondoke.
Hivi wewe mtoto kiburi unakitoa wapi?
Namalizia.
Kupeleka kwa kaka zako.
Nipeleke, siogopi.
Wewe dawa yako leo utaenda kuiona kwa kaka zako leo. Mbavu.
Siogopi.
Mbavu kabisa. Wewe ngoja uone leo.
Siogopi. Nipeleke.
Yaani wewe kwa kaka zako leo. Ehe, mnaenda wapi? Hebu subirini hapo hapo, subirini kwanza.
Vipi kwani? Mbona hivyo? Mbona hivyo?
Huyu si mdogo wenu huyu?
Ndio.
Ndio mdogo wetu.
Nimemkuta shambani kwangu kule anajisaidia haja kubwa. Yaani kila siku mimi pale nakuta tu ni mambo ya ajabu ajabu tu, kila siku pale nakutana na mambo ya ajabu ajabu. Leo nimemfuma live kabisa.
Asma kweli?
Ndiyo nilikuwa nakunywa, kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya mama. Umekunya eh?
Ina maana mnamfundisha mtoto ujinga?
Sio ujinga kaka.
Yaani mtoto anakuja kujisaidia kule shambani kwangu.
Sasa
Alafu mnamwambia kwamba hakuna ubaya.
blaza, unajua kuna vitu vingine unahitaji utumie akili. Huyu mtoto mdogo.
Kwa maana hiyo mimi sina akili, si ndio?
Sio kwamba una akili. Kunya hakuna ubaya.
Tatizo ni nini? Hakuna ubaya shambani kwangu.
Shamba ile ardhi blaza.
Nalima mimi pale, yaani nalima pale, ninasafishia mazingira kila kitu.
Ile ardhi.
Kwani
Alafu anakuja anakunya pale, mnaniambia kwamba nani?
blaza, huyu kajisaidia pale na kusaidia wewe kuweka mbolea.
Ngoja, mnamfundisha nini huyu mtoto?
Ajisaidie kwenye mashamba.
Hivi kwa mfano ingekuwa ni nyie. Mnaenda sehemu labda kwenye bustani ya mtu, mnakuta ni bustani yenu, mtoto anajisaidia, wewe utachukuliaje?
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya, hakuna ubaya. Kwa hiyo, yaani nyie hivi nyie mna akili kweli nyie?
Ilibidi nisikilize brother. Nisikilize brother.
Blaza, ngoja nikuulize kitu.
Anauliza nyie mna akili? Nyie mna akili, ndio maana mnasababisha mtoto anakuwa hana akili huyu.
Ngoja nikuulize kitu. Ngoja usimpige simu.
Huyu mtani anasemwa tu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu dawa yake hii ni kutandika bakora ili tu.
Nisikilize basi brother.
Tupokezane.
Tusikilize.
Wewe shamba lako lile unatia mbolea kwa siku mara ngapi?
Mimi ile naweka mbolea ya samadi. Ndio.
Samadi si wiki hadi wiki?
Sio wiki hadi wiki. Wewe ni kila baada ya siku mbili naweka mbolea.
Ni unaweka. Sasa huyu anakujazia siku ya tatu.
Ananiambia ni huyu mtoto huyu. Huyu dawa yake ni kumfundisha au niwafundishe nyie?
Blaza.
We utufundishe kisa nini?
Au ngoja, au niwafundishe nyie? Maana yani ngoja niwaambie.
Kisa kunya.
Huyu mtoto ina maana nyie ndio mnayemfundisha.
Sasa blaza, unapojifanya una akili, kama unamzuia huyu, kesho unakuta watu wazima pale tumeyashusha.
Sababu ni mdogo sasa nyie dawa yenu ni kwa Aha.
Kwanza kitu kingine ilibidi ulipie. Ilibidi ulipie mbolea
Okay, subiri.
Ilibidi ulipie.
binadamu.
Hata juzi nilikuta mafungu karibia matatu manne. Kumbe hata nyie hiyo kazi mnaifanya pale shambani kwangu.
Unajitoa akili. Blaza, hiyo tumekupa option.
Si ndio maana yake? Si ndio?
Ujue mbolea ilibidi ulipie.
Ah, si ndio? Ah, subiri, subiri. Kwa nyie wajanja.
Ngoja. Blaza, ngoja nikwambie kitu.
Nauliza kwa nyie wajanja sana.
Sikiliza brother, sikiliza brother. Unajua vitu kama hivi ukizungumzia masuala ya mavi ni mbolea cha kwanza. Cha pili ilibidi ulipie kwa sababu huyu mbolea binadamu ni dili. Ndio maana inafichwa chooni, linaitwa gari lije kunyonya, ujue hiyo dili hilo.
Education. Education. Yanapelekwa huko kwa China, yanapelekwa kwa nini kwenda kukuza bustani za kimaskini kama zile. Si unanielewa?
Hivi mnachokiongea hivi kweli kweli kinatoka kwenye akili zenu au mnaongea tu ujinga ujinga ambao hamuelewi?
Brother, this is education. Brother, nina degree mbili mimi. Nione hivi hivi na kiduku changu.
Za kunya kwenye mashamba ya watu au degree hizo za nini?
Sasa brother, mavi amewasha taa.
Degree za kwenda kunya kwenye mashamba ya watu, si ndio?
Mavi anawasha taa.
Ngoja
Nyie dawa yenu nyie.
subiri, ngoja basi, ngoja basi.
Brother unajua jiheshimu wewe. Brother jiheshimu.
Ngoja brother, ngoja basi.
Brother jiheshimu, tulia basi.
Ngoja.
Tulia basi.
Ngoja basi tukwambie kitu. Ngoja tukwambie kitu. Ngoja tukwambie kitu.
Nini shida?
Ngoja tukwambie kitu.
Nini?
Nakupa faida za mavi.
Nini? Faida ya nini?
Nakupa faida za mavi.
Faida ya nini? Faida ya nini?
Faida za mavi. Njoo.
Faida ya nini?
Njoo. Nakupa faida ya mavi.
Faida ya nini? Faida za nini?
Mavi yanasaidia kuwasha sola, taa kama hizi. Mavi mbolea.
Ndio kwenye bustani yangu.
Brother nini? Brother unashindwa.
Asma, unajua unazingua. Habari za kwenda kwenye mashamba ya watu kule unakunya kama choo hamna nyumbani, tutakuja tukupige. Si hatuwezi kila siku tunaamua kesi za watu tu, wewe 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 tu unazingua.
Jamani, nyie si ndio mniotetea?
Hata kama tunakutetea, sasa sisi tutakutetea mpaka lini? Mpaka lini? Wewe ungekamatwa na yule jamaa.
Mimi nashindwa hata kuongea. Kazi kwenda kutia tu makimba kwenye mashamba ya watu. Natia tu makimba. Kwani ulikwambia wanataka mbolea wale?
Angalia bwana Asma.
Sasa nyewe mwenyewe mmesema mbolea.
Sasa mbolea ndio uende ukadondoshe hano.
Walikwambia wanataka mbolea.
Walikwambia wanataka mbolea.
Ndio.
Ah, sawa.
Asma unazingua, mimi sipendi hiyo tabia yako.
Sawa.
Nitakuchapa sasa.
Nitaacha.
Sio utaacha, uache kuanzia sasa.
Sivyo tutakuwekea mavi majivu.
Kika maji meno yanaoza.
Tukiweka mavi majivu meno yanaoza.
Meno yanaoza.
Usijaribu tena kufanya hivyo, sawa eh? Haya.
Kuwa mtoto mzuri tu.
Ehe. Sasa basi. Umemuona yule dada?
Mambo zenu.
Salama.
Mzima.
Umeona yule dada? Ukitaka tukusamee na mavi yako tusiweke majivu. Nenda peka tuombee namba ya simu. Sawa, uende pe mwambie jamani.
Alafu mtanunua, alafu mtanigaia hela.
Ndiyo tunakupa soda, big bomb.
Tutakununulia soda hela ya nini? Hela unanunua Big Bomb vile unavyopendaga pendaga vile.
Na tutakuwekea CD ya chakoli.
Ya chokoli.
Nataka chokoleti, juisi na chips
Ah.
Vyote hivyo mtu mmoja mnifanya kwanza, fanya kwanza tunachokuwa.
na crisps za viazi.
Sawa.
Sawa. Fanya tulichokwambia.
Waambie anko zangu wanakuita. Kwa vile tumembana kwenye masharti atafanya vizuri. Mimi namjua.
Hamna, kama aliweza kujikokotoa kule akaongea vizuri, si nimekunya kwa ajili ya mbolea. Pale atafanya vizuri tu.
Mimi namjua kwa sababu hiyo achana nayo, kwa sababu tumemwambia kuna chocolate chips. Au hakika.
Tusubirie kibosi majibu hapo.
Brother, kwa mguu aliotoa, kwa mguu aliotoa. Niambie mimi, hebu nishike shati.
Mi wangu ule kule mweupe.
Nishike shati uamini.
Ah, mi wangu ule mweupe.
Haya.
Ndio tunakubali mapema, mi wangu ule mweupe.
Umeona chombo ule wenye maduara duara dela libe.
Ah, wewe utajua mwenyewe, wewe cheza tu karata, cheza bahati nasibu. Mi wangu ule mweupe.
Dada zangu, nimeumia roho sana.
He, kwa nini mtoto mzuri?
Wale pale ni kaka zangu, lakini maneno aliongea naumia.
He, maneno gani hayo alokuambia?
Pale mvopita wamesema hivi, mnanuka jasho.
He? Yaani wale wakaka wanatuambia sisi tunanuka. Alafu kila siku tukipita wanajishaua tu madada, madada mmependeza. Leo hiyo wanakuja kutuambia sisi tunanuka. Wale wakaka.
Shoga, twende.
Twende.
Twende shoga yangu, twende huko huko katueleze.
Twende.
Sisi tunanuka, tunanuka.
Tutajua huko huko shoga yangu, twende.
Hey, mbivu na mbichi leo inajulikana huko.
Wakija unaweka sura gani? Yes, poa, poa. Ah, hiyo ndo nani hiyo? Ah, yeah.
Alejandro hiyo. Wewe unaika hivi. My name is Mr. Yavuz.
My name is Mr. Kantakai, Kantakai.
Unajua kama Asma alivyowaambia, sisi ni watu fulani ambao yani hatuna mambo mengi.
Yes.
Tunapenda mtoto wa relax, unajua eh? Hivyo ukiniangalia vizuri unaniona nani? Yavuz kwa mbali.
Usinipite bwana, mniache mimi niongee. Mimi
Unaona nani? Unaiona nani? Unaona sura nani?
ndio ushanijua.
Ah, ndio yeye.
Kanijua. Umesikia?
Kama Asma alivyowaambia, sisi waga tunaga longolongo.
Yes.
Majina yetu mengine tunaitwa nickname Faisal Bahresa, Fos Bahresa. Sasa unanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo vidogo kwetu ni mapenzi tu.
Usiwaibie siri zote, afu kingine unajua zile meli mnazoenda Zanzibar.
By on us.
In charge yani.
Kama alivyowaambia, usicheke sana na wewe.
Mcheka naye kidogo.
Usicheke ndio hivyo nimwambia. Napenda Asma kawaambia kila kitu. Asma alibugi.
Yes.
Alichowaambia ndio chenyewe.
Ndicho. Ndicho. Haja kwepesha hata neno moja.
Alichowaambia ni sahihi kabisa. Kwani au mnasemaje nyinyi, mnaonaje?
Nahisi ni kweli alichosema ni ukweli kabisa shoga yangu.
Hivyo hivyo.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo nyie sisi kutuona tunapita muda wote hapa, mnatuambia sisi tunanuka.
Nanuka?
Tena jasho.
Mnanuka?
Ah, jamani, si hajasema hivyo.
Ah, jamani.
Asma kweli si tumekwambia unanuka?
Kaka, si mmesema mtoto asemage uongo, anasema ukweli kabisa, anapita kila kitu.
Sasa lakini uongo huo lazima tujue, kwa sisi tumemwambia aje huko, kuna vitu tumemwambia special baina yetu sisi na nyinyi.
Na nyinyi.
Ujumbe alotuletea sisi kwamba eti sisi tumepita hapa tunanuka jasho. Kwa hiyo sisi tunanuka jasho unapotuona sisi eh?
Wewe Asma, wewe Asma unapata dhambi.
Hadi sasema hivyo mimi.
Si Asma nimekwambia wananuka, si tunaambia je wananuka.
Mmesema hivi. Naomba namba zenu.
Ah, ndio hivyo alivyoambia, ndio hivyo.
Hii ndio
Hivyo ndio tulivyomtuma.
Wewe mtoto muogope Mungu wewe.
We mtoto wewe.
Kwa hiyo nyinyi kaja akawaambia na
Sinyoshe kidole.
Wewe.
Sinyoshe kidole.
mtoto huyu, mtoto anasema ukweli, hajui kusema uongo.
Ukweli ndio huo alokuja. Kwa hiyo nyinyi kuna kitu mnatutafuta nyinyi wawili nyinyi.
sisi jamani,
Si ndio hivyo eh?
Hivi
sisi sasa
Kaja kwa mbwembwe huyu.
hamtujui eh?
Dada nyinyi mnanuka jasho, kaka zangu pale wamepita wanasema Mmewachia harufu.
Tena alivyoanza.
Kwa sisi.
Nimeonea huruma sana, nimeshindwa kuvumilia, inabidi nije kusema.
Jamani.
Alafu mnatuletea masiala nyie wakaka nyie.
Jamani. Madada wa watu jamani.
Hamtujui sasa subiri.
Jamani jamani, viatu vya nini jamani, mbona mnatuonea?
Jamani, mbona
Hivi nyie mnatuona sisi wajinga? Mnatuona sisi
ya